Serikali kupitia bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2021-2022 imetenga jumla ya shilingi milioni 316 katika kijiji cha Mitula, shilingi milioni 500 kijiji cha Mwighaji, huku shilingi milioni 565 ambazo ni fedha za uviko katika kijiji cha Migugu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, ambapo zoezi linaloendelea hivi sasa ni la kusambaza mitambo limeanza kufanyika. Akizungumza wakati wa kupokea paipu za kusambazia maji katika kijiji cha Mitula wilaya ya Singida, meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Singida Athmani Abdul Mkalimoto amesema kuwa jumla ya miradi minne itatekelezwa kukamilisha huduma ya maji.
Katika kutekeleza bajeti katika mwaka wa fedha 2021/22 tumepanga kutekeleza miradi mikuu minne. Mradi wa kwanza ni mradi wa Mwighaji, kijiji cha Mwighaji. Mradi huu unatekelezwa kwa thamani ya shilingi milioni 500. Mradi wa pili ni mradi wa kijiji cha Migugu. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za Uviko. Serikali imetutengea shilingi milioni 565. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba mkandarasi kashapatikana na anaanza kazi Januari hii. Mradi huu utasaidia kuwapatia wananchi wapatao 6,000 maji safi na salama. Ugandi B. Mradi wa Ugandi B wenyewe ni tumeshatekeleza mpaka sasa hivi tupo 75% Kwa maana ya ujenzi umefikia 75%. Kazi iliyobakia ni kukamilisha tenki na huduma kuanza kupatikana. Kazi kubwa zote zimekamilika kwa maana ya chanzo, kujenga, kuweka pampu, kuweka sola, kujenga vituo 11 vya kutolea maji pamoja na ujenzi wa tenki la lita 90,000 juu ya mnara mita 12 ndio lipo kwenye hatua ya mwisho wa ukamilishaji. Na tunatarajia mwisho wa mwezi wa pili mwanzoni au mwishoni kukabidhi mradi wa Ugandi B.
Ameongeza kuwa utekelezaji wa miradi ya maji katika kijiji cha Mitula chenye wakazi zaidi ya 2000 umeanza mwezi huu wa Januari na kutoa makisio ya kukamilika kwa mradi huo.
Tumepokea mabomba na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya kutupatia bomba nyingi za kijiji cha Mitula. Bomba hizi zitaenda kuwasaidia kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza mradi wa Mitula katika haraka. Tutahakikisha tutasaidia wananchi 2000, zaidi ya 2500 kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa mantikio nipongeze sana waziri wa maji na viongozi wote wa wizara, viongozi wote wa RUWASA, kiongozi mkubwa regional manager Singida. Tutaenda kuhakikisha mradi huu unakamilika kabla ya mwezi wa 5.
Mhandisi wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Singida, Injinia Joel Kibusi amesema uwepo wa miradi ya maji ni fursa kwa wakazi wa vijiji husika na kutoa wito kuweza kutunza vyanzo vya maji.
Mtu atoke hapa aende akachukue sukuma Shinyanga kweli, wakati tuna vijana wengi wana nguvu, eh? Kwa ninawaomba wananchi wa hapa hususan vijana wajitokeze, na hili atakapotumika sio unatumika bure, utalipwa. Hiyo niwaombe sana, mazingira yenu myatunze. Kuna sehemu unakuta tunajenga DP, ile kituo cha kuchotea maji. Siku tunakuja kukagua tunakuta mtu ameshusha mzigo wake pale. Sasa najiuliza huyu mtu ameshinda kukosa kwenda chooni, basi hata sehemu nyingine, hata hapa hapa kabisa. Na mizigo inatofautiana na mnajua kuna ushuhuda mwingi. Kuna siku moja sisi tumeenda na watu wa wizara, tumeenda kukagua mradi. Sisi tunajua mradi uko safi, tunaenda kwenye kituo tunakuta kitu cha ajabu kabisa. Yaani watu wa wizara katuona sisi hopeless kabisa.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mitula walionesha kufurahishwa na ujio mradi huo wa maji, kwani wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kwa kukosa huduma ya maji, ambapo wengi wao kwa sasa ni wazee na walikuwa hawajashuhudia huduma ya maji safi katika maisha yao.
Jamani, mimi nawapongeza idara ya RUWASA. Nasema Mungu awabariki sana. Yaani kwenye maji huku Mitula mimi nilikuwa najua ni au naona kama ndoto. Lakini alivyosimama mkuu wa msafara, yani alivyoongea, yani nimefurahia na imezidi sana. Tulikuwa tunajiuliza Mpaka maji yatawanyike yafike mpaka huku, labda itakuwaje? Na huyu mama ndoo atatua lini?
Kwa sababu hichi kisima kwa kweli tumengojea kama walivyosema ujumbe ni muda mrefu, na sisi tulikuwa tunawaambia kwamba mradi maji yashachimbwa pale chini, imebaki kusambazwa, watu waweze kudanganya, ingawa wananchi wanasema tumedanganya, tumedanganya viongozi vipi. Mimi nishukuru tu.
Nashukuru sana kwa kutuletea maji sana sisi watoto ambao tunaishi nao hapa, maana tunaishi muda mrefu, wanataka wanywe maji kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa wanaenda nyumbani.
Nafikiri ni muda mrefu ambao tunasikia mpaka kafikia wananchi wanasema kwamba tumedanganywa, lakini leo tumeshukuru sana.
Zoezi la kusambaza mabomba ya maji limeanza kufanyika katika kijiji cha Mwighaji, kijiji cha Mitula ambacho kitajengewa vituo 7 vya maji yani domestic point, tanki la lita 75,000. Vijiji vingine ni pamoja na kijiji cha Migugu, huku kijiji cha Ugandi B utekelezaji wake wa mradi wa maji ukiwa umefikia asilimia 75. Kutoka hapa mkoani Singida, naitwa Hamis Hussein.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.